BMG pamoja daima.
Naitwa ndugu Yasini Ali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini. Kivulini kwa kushirikiana na wenzetu wa IFID, taasisi ya maendeleo jumuishi, DFID, taasisi ya maendeleo ya kimataifa ya Uingereza, na ubalozi wa Ireland Tanzania, tunatekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo wadogo kwa halmashauri mbili, kwa manispaa ya Ilemela na kwa jiji la Mwanza. Kwa nini tunatekeleza mpango huu? Baada ya tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu wajasiriamali wadogo wadogo kwamba ni vizuri wakatengewa maeneo na maeneo haya yakaboreshwa. Sisi tulichokifanya cha kwanza, kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, tulifanya utafiti kabla ya maboresho hayo ambao uliainisha changamoto kubwa tatu, kwamba kwa manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza na nchi nzima, kwamba wamachinga katika utafiti ule kuna changamoto kubwa tatu. Changamoto ya kwanza ni miundombinu mibovu, iwe wakati wa mvua, iwe wakati wa jua, ambayo inawapa hasara kubwa sana wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa mfano, ukichukua wajasiriamali wanaofanya biashara ya ndizi katika soko la Mirongo, tulibaini kwa siku wanaweza wakapata hasara kati ya shilingi 100,000 na 210,000 kutokana na ndizi kuharibika pale mvua inaponyesha, wanaingiliwa ugonjwa wa kimeta. Na asilimia kubwa katika wajasiriamali hawa tuliobaini ni wanawake ambao ni kati ya asilimia 70 mpaka 80. Kwa unakuta kwa siku kati ya mikungu 10 anapoteza mikungu 4. Na hii hasara hii inamfanya asipige hatua za kujikwamua. Changamoto nyingine tuliyobaini katika utafiti wetu ni kwamba miundombinu mibovu ya vyoo, na hasa pia changamoto kwa walemavu na wanawake hasa wanaonyonyesha. Kwa hiyo ikaonekana masoko yote haina miundombinu rafiki inayoangalia akina mama walemavu na walemavu kwa ujumla, kina mama wanaponyonyesha wanapokuwa masokoni. Eneo la tatu ni unyanyasaji wa kijinsia, kwamba masoko mengi yana vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, iwe anakotoa mzigo, iwe anapokuwa sokoni. Lakini kingine ni uendeshaji biashara holela. Marketing system katika masoko yetu hazivutii wateja kiasi kwamba hawawezi kujikwamua kipato. Kwa mfano, ukichukua kwa masoko haya tuliyofanya ya jiji la Mwanza na Ilemela, ni kwamba wamachinga asilimia 61 kwa siku, ukitoa gharama za mtaji, gharama za uendeshaji, wanapata faida ya shilingi 10,000, huku matumizi yao kwa siku yanazidi shilingi 10,000. Kwa utaona anapiga mark time, anaenda sokoni kila siku, ana vikundi vingi. Kwa tutakwenda kuyatatua haya, na katika kutekeleza haya sasa wenzetu wa IFID, DFID na ubalozi wa Ireland kwa kushirikiana na Kivulini, manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza wametoa fedha milioni 256. Pesa hizi zinaenda kufanya nini? Pesa hizi za kwanza zinaenda kujenga masoko yenye miundombinu iliyoboreshwa, rafiki na gharama nafuu, kama mnavyoona soko hili. Na soko hili sasa litakuwa na mfumo ambao wajasiriamali watapangwa kwa aina ya bidhaa, watapangwa kwa mifumo ya kiusalama, itakuwa na vizimba vinavyofanana na kuondoa adha hiyo waliokuwa wanaipata. Pia katika masoko haya yote mawili, Mirongo na Kiloleli, tunakwenda kujenga Child Care Unit. Hii litakuwa ni jengo maalum kwa kina mama wenye watoto wadogo wanaonyonyesha, wapate sehemu ya kunyonyeshea, kupumzisha watoto bila kuchangamana nao kwenye majiko, kwenye ndizi, kwenye nini. Lakini pia watakuwa na mfumo wa malezi ya watoto ambao anaweza kupata mwalimu wa chekechea akawa anaendelea na watoto wao kuliko hawawezi kumudu gharama hizo. Lakini katika masoko haya tunaenda kuboresha vyoo vyenye miundombinu ya kisasa kwa wanawake, walemavu, watoto na wajasiriamali wote. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo hapa, kwa mfano choo kilichoko hapa kilikuwa kina matundu mawili.
Na ina mlango mmoja, wote wanawake na wanaume. Unaweza ukajiuliza kwa soko kama hili. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya, tutaboresha hivyo vyoo. Changamoto nyingine iliyokuwa inaikabili soko la Kiloleli tofauti na masoko mengine, ufikaji katika soko hili unamlazimu mfanyabiashara mdogo mdogo atumie shilingi 3,000 kwa siku. Sasa piga hiyo kwa siku 30 ni shilingi 90,000. Kwa sababu gani? Lazima utumie magari si chini ya mawili kufika katika soko hili. Kwa hiyo kupitia mpango huu wa maboresho tunaenda kujenga stendi kubwa na ya kisasa ya daladala itakayounganisha. Tumeshaongea na wenzetu iliyokuwa Sumatra waweze kuunganisha daladala zote na iweze kutoka 3,000 mtu aweze kufika hapa kwa shilingi 800, kwa maana kuja 400, kuja 500, na wale wanaotoka mbali waweze kutumia 1,000 kwa siku. Hii pia itakuwa imeokoa kipato kikubwa sana kwa wajasiriamali. Nakadiria kwamba soko hili kwa mfumo uliotengenezwa ni kwamba litaweza kubeba si chini ya wajasiriamali 620 ambao watakuwa na mpangilio huu ambao tunausema. Kwa kweli tunachokifanya tulitekeleza kuja na modo. Nadhani baada ya tamko la Rais hakuna modo uliopatikana kuzisaidia halmashauri nchini, kuisaidia serikali na wajasiriamali kujua tunaposema tuboreshe. Kwa sisi tumefanya kama chachu na kuja na modo ambayo itasaidia wengine kufanya zaidi, iwe serikali, iwe halmashauri, iwe wadau wengine. Miradi hii tunategemea itakamilika tarehe 30 mwezi wa 4. Sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za finishing na tunadhani itatekelezeka ndani ya muda kwa sababu rasilimali fedha zimeshapatikana. Kinachofanyika ni umaliziaji. Kwa soko hili kwa makadirio ya awali ni wajasiriamali 620 ambao 80% ni wanawake, na kwa Milongo ni wajasiriamali 620 kwa sababu tumejenga yanayofanana ambao asilimia nayo ni kama hiyo, wanawake ndio wengi zaidi. Wajasiriamali wadogo wanahitaji kubadilisha mitizamo ili waoperate kama ilivyo biashara nyingine, waache uholela, wajitambue, wajisimamie, ni namna gani watapanga masoko, namna gani wataweka miundombinu ya usafi, namna gani wataboresha wateja ili waweze kuingiza kipato chao. Lakini kwa halmashauri zingine ni vizuri, kama kweli tunataka kuelekea katika Tanzania ya viwanda na ya uchumi wa kati, hatuna budi kutekeleza kwa vitendo mfumo wa masoko yaliyoboreshwa yenye miundombinu rafiki ikiwemo vyoo, majengo ya kunyonyeshea, stendi na itakayowapunguzia hasara. Na niombe watu kote nchini, halmashauri zijifunze kutoka Ilemela na jiji. Inawezekana kabisa. Kazi tuliyoifanya kwa milioni 256 tumeboresha vitu vingi sana. Lakini ukiangalia soko kama Kiloleli na soko kama Milongo yakiboreshwa, ni yataweza kupunguza kwa idadi kubwa sana msongamano uliopo. Na ukitaka uone, haihitaji nguvu kumhamisha mjasiriamali. Ni lazima tuje na mbinu bunifu. Na mbinu bunifu mojawapo, miundombinu hii ikiboreshwa, biashara ikakua, ni lazima wao wenyewe watahama. Lakini ni vizuri pamoja na hayo wamachinga wenyewe wakajitambua, wakajisimamia na wakaendesha sekta hii ambayo inaajiri watu wengi kama zilivyo biashara zingine. Uholela hautatufikisha popote, haumnufaishi machinga, haunufaishi nini. Lakini athari za majanga ya moto kama tulivyoona kwamba ni namna gani wao wenyewe watakuja na mifumo ya usalama wa masoko, ya kulinda miundombinu, ya kukinga majanga ya moto, kwa sababu athari wanazozipata ni kubwa. Lakini ni vizuri wao wenyewe pia wakawa ni mstari wa mbele katika kuondoa uholela, wadhibitiane kama ilivyo makundi mengine. Tunaona bodaboda wana mifumo ya uongozi, kama wamejiwekea kanuni zinafuatwa wote. Lazima tuwe na kanuni taratibu ambazo watazifata wao na kuziheshimu. Hilo la kwanza. Wakati pia halmashauri ni lazima zije na kila mwaka awamu kwa awamu kwamba ni namna gani sasa zitatekeleza tamko la Rais la kuboresha mazingira ya wafanyabiashara kwa kila mwaka. Hata tukiwa tunafanya kila mwaka, baada ya miaka 5 tutakuwa na mazingira mengi yaliyoboreshwa. Katika haya masoko tutatengeneza taa zinazotumia nguvu za jua, Na taa hizi zitawezesha, kwa mfano soko hili nadhani na Milongo ndio yatakuwa masoko ya kwanza tunayotaka kuanza majaribio ya kwenda mpaka usiku, ili pia watu wanaokuwa na ubize waweze kuyatumia, lakini pia yawe na usalama. Kwa hiyo zitawekwa taa za kiusalama, lakini za kuwezesha masoko haya pia kufanya kazi hadi usiku. Sisi tunalenga zaidi wajasiriamali wanawake. Kwa nini? Takwimu zinaonyesha masoko yetu ni kati ya asilimia 60 mpaka 80 ni wanawake. La wanabeba jukumu kubwa la malezi, jukumu kubwa la kusomesha, wengi wametelekezewa, lakini pia hawapigi hatua. Ukiangalia hata jitihada za uwezeshaji wanawake kupitia mifuko ya halmashauri hazitakaa zizae matunda kama wanawake hawa wanaopewa mikopo ile ya asilimia 4 hawatakuwa wanafanya biashara ya kujikwamua, wakawa wanapiga mark time. Tunalenga wafanyabiashara wote. Kinachokuja kufanyika hapa utakuja ni marketing system. Kwa nini tunasema marketing system? Ni kwamba ukifika kwenye soko hili kutakuwa na parking zenye usalama. Ukifika kwenye soko hili bidhaa zitakuwa zimepangwa zinaeleweka, kwamba kama nataka mboga mboga ni upande huu, kama nataka nguo ni upande huu. Kwa hiyo itakuwa na mifumo ambayo inakurahisishia, ukiingia tu unajua uelekee uelekeo gani, kuliko uholela uliopo kwenye masoko yetu.